Alipopata nafasi ya kuzingatia moyoni mwake, akasema nitakwenda kwa baba yangu. Zingatia moyoni mwako kwa habari ya maisha yako ya ujana, kwa habari ya maisha yako ya ndoa, zingatia kwa habari ya maisha yako ya hudumu, zingatia. Have time. Angalia ulitoka wapi, uko wapi. Mbona miaka inaenda na kanisa liko vile vile? Muda unaenda, hakuna maongezeko kwenye huduma yako. Jiulize tatizo liko wapi? Mbona miaka yote 5, 10, yani kagenge ni yako wako, kabiashara ka vitumbua ni yako wako, yani maongezeko. Kama ulikuwa na vitumbua basi pika na bagia. Kama ulikuwa unauza vitunguu basi ziuzwe na nyanya sasa, ziuzwe na bamia na hoho, viuzwe na pilipili kichaa, ziweko hapo, kwamba kuna vitu vinaongezeka. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Mungu ni Mungu wa utukufu. Anakutoa utukufu kwenda utukufu mwingine. Ukicheza vizuri, ukisimama vizuri, lazima utaona new things. Ni Mungu ambaye analeta mambo mapya. Kwani ulivyozaliwa ndio ulivyo leo? Si ulizaliwa ulikuwa mtoto mdogo, unakuwa kila siku unaongezeka, unaongezeka. Kuna viungo vingine vilikuwa vidogo vimekuwa vikubwa, kuna viungo vingine havikuwepo vimetokeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatukuza, anakuza watu wake. Paulo alisema alipanda Apolo, lakini akuzaye ni Mungu. Mungu ndo anayekuza, anakuza watu, anakuza huduma, anakuza biashara, anakuza kila kitu. Mungu ndiye akuzaye. Simama vizuri na Mungu akukuze. Simama na Mungu akukuze kwenye hiyo keria yako. Simama vizuri na Mungu akukuze kwenye hiyo keria yako. Ukue, uvuke mipaka, utoke hatua kwenda hatua, maana Mungu anaweza mambo yote. Haleluya, katika jina la Yesu. Wakati wa jioni, wakati wa kutafakari. Mungu aachilie neema kwenye maisha yako. Uwe na wakati wa kutafakari. Time of meditation, meditation time, muda wa kutafakari ambao unaweza ukawaza, ukafikiri na uka come up with something new. Sikiza mtu wa Mungu, watu wanataka vitu vipya. Ni lazima ujue kisima cha kuvichumbua vitu vipya. Namba moja, kwa roho ya ufunuo. Namba mbili, kwa kutafakari. Namba tatu, kwa kujaa neno. Neno la Mungu lina kila kitu. Unapokuwa umejaa neno la Mungu, neno la Mungu likijaa, hata ukiota ndoto itakuwa rahisi kuitafakari, itakuwa rahisi kuitafsiri, kwa sababu neno la Mungu lina kila kitu. Lakini ona mwana wa Mungu, vile ulivyo busy, usomi. Yaani vitu vya muhimu ambavyo vinaweza kubadilisha maisha yako, vitu vya muhimu ambavyo vinaweza kuchange maisha yako completely, ndio vitu ambavyo vipi nafasi. Alisemaga mdogo wangu Jafet Katana, akasema namsubiri Mungu akufunulie mambo wakati mambo yote yapo kwenye hiyo Biblia ambayo wewe huifunui. Yaani unamsubiri Mungu akufunulie. Mungu nifunulie, nifunulie, naomba nifunulie, nifunulie mume, nifunulie mke, wakati mambo yote unayotaka Mungu akufunulie yapo kwenye Biblia ambayo wewe hauifunui. Mambo mengi makubwa mazito ya ajabu yamejificha kwenye neno la Bwana. Ukilijua neno la Bwana likajaa kwa wingi. Anamwambia Joshua, ukilitafakari neno mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa kwenye njia zako. Unataka kufanikiwa kwenye njia zako brother, unataka kufanikiwa kwenye njia zako, lazima ujae neno. Moja kati ya fedhea na aibu, kijana wa Kikristo umemaliza university, mwingine umemaliza form 6 au umemaliza form 4 au umemaliza darasa la 7, alafu hujawahi kuisoma Biblia yote, vitabu 66 tu hujawahi kusoma na ukaimaliza. That's why maisha yako yako hivyo, kwa sababu utamjua Mungu. Ukimjua Mungu, mambo haya manne yanakutokea: amani, mema yanakujia, unakuwa hodari, unatenda mambo makuu. Utatendaje mambo makuu sasa unjui Mungu? Maana huwezi kumjua Mungu bila kujua neno lake. Yaani issue tata zikitokea kwenye maisha yako, eti una Google. Ah, ngoja nika Google. Ha, Google wanaandika hata vichaa. Yaani mtu anaandika Google.